Karibu katika YouTube channel yangu. Kama huja subscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike chini kabisa hapo kwenye dole gumba kama la kwangu. Usisahau kucomment pia na usisahau kushika alama ya kengele. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa inahusu jinsi ya kupunguza tumbo na kupunguza unene. Kuna wale ambao ni wanene sana, yani wanataka kupunguza tumbo na unene wako. Hata kama wewe ni mwembamba, unataka kupunguza tumbo lako, hutaki kupunguza unene wako, basi hii itakusaidia. Inafanya kazi kwenye sehemu ambako hakuhitajiki. Kwa mfano unene, kwa mfano tumbo limezidi, ndio inapofanyia kazi. Siku hizi hakuna haja ya kwenda gym, maana unaweza ukaenda gym ukafanya mazoezi leo na kesho ukapungua, ukiacha unazidi zaidi ya pale ulipokuwepo. Kwa hiyo hii njia hii ni salama kabisa na nzuri zaidi, na wala haihitaji vifaa vingi sana kutumia nyumbani kwako ili kuweza kupunguza unene wako. Unachotakiwa kufanya ni kutafuta ndimu kama ya kwangu hii hapa, nimepata ndimu yangu, ikate vipande vyote viwili. Kamua ndimu yako vizuri sana. Kamua na kipande kingine. Haya ni maji ya ndimu ambayo nimepata, yani lemon juice. Tafuta apple cider vinegar, inapatikana maduka yoyote yale. Kwa hiyo ukienda kununua katika maduka ambayo unauza vyakula, ukiulizia hii unaipata. Inafanya kazi kubwa sana. Kwanza inafanya kazi ya kupunguza unene, inafanya kazi ya kupunguza tumbo, inafanya kazi pia wale wenye damu chafu, yani inafanya kazi nyingi zaidi ya hiyo ambayo unafikiria wewe. Kwa hiyo ukishaweka vipande viwili, weka kijiko kimoja cha apple cider vinegar. Changanya vizuri mchanganyiko wako na uchanganyike vizuri kabisa. Ukishamaliza hapo, ushapata michanganyiko yako miwili kati ya apple cider vinegar pamoja na ndimu yako. Unachotakiwa kufanya ni kuchemsha maji nyumbani kwako, maji ya uvuguvugu, na uchanganye katika mchanganyiko wako, ujaze glasi yako kabisa. Hakuna kitu kingine ambacho unatakiwa kutumia zaidi ya hiki. Unachotakiwa kufanya ni kutumia kunywa asubuhi na jioni. Kwa wale wenye vidonda vya tumbo, ukiwa unakunywa hakikisha umeshakunywa chai asubuhi, kali saa moja chakula kitakapokuwa kimeshafanya digestion, na utumie mchanganyiko wako. Lakini kama hauna tatizo lolote, kunywa asubuhi kabisa kabla hujala kitu chochote, nusu saa, ukae nusu saa, alafu ndo ule chakula cha asubuhi. Kwa jioni, unahakikisha kuwa unakunywa kabla hujala chakula cha jioni. Yani unakunywa kwanza, alafu baadaye unakaa kama masaa mawili ndio unakula chakula cha jioni, yani cha usiku. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kupunguza tumbo, kupunguza unene uliozidi kwa haraka zaidi, na wala haina madhara yoyote. Na kama unanyonyesha na kama una matatizo ya vidonda vya tumbo, hakikisha unatumia baada ya kula. Yani asubuhi usitumie tumbo lako likiwa empty, yani hamna kitu chochote. Kwa hiyo ukishatumia, kunywa kila siku. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Tutaonana video inayokuja, nawapenda sana. Usisahau kushika alama ya kengele.